Mbele ni vijana ambao wanakwenda kupanda siku ya Jumapili. Hii ni boost kama nilivyosema, kuelekea tarehe 25 ya mwezi wa 4 ya knockout ya mama msimu wa 8. Kwa hiyo tunaye Richard Mtangi ambaye yeye pia ndio atakuwa main card yetu. Nimeanza naye Richard Mtangi Duma, yeye atakuwa ndio main card yetu, yeye anakwenda kupigana na Wilson Phiri kutoka Malawi. Lakini tunaye Salmin Kasim Mizinga, yeye pia atakwenda kupanda kucheza katika siku hiyo ya Jumapili. Lakini tunaye vile vile Ibrahim Mafia, naye atakwenda kupigana na Frenki Kiwalabye kutoka Uganda. Lakini vile vile Salmin Hussein yeye atapigana Hassan Waziri kutoka Tanzania, ni pambano la ndani hili. Lakini tunaye Mchanja Yohana kompyuta huyu, yeye atapigana na Tinashe Majoni kutoka Zimbabwe. Lakini tunaye Charles Shinima, yeye atapigana na Lawrence Segu kutoka Tanzania. Lakini tunaye Frank Shagembe ambaye niko naye kulia kwangu hapa, yeye atapigana na Oplagani Alamu kutoka Nigeria. Lakini tunaye Tano Juma, yeye atapigana na Kamroneki Kishmatov kutoka Uzbekistan. Lakini tunaye Lion De Gratus, huyu atapigana na Ramadhani Mgwede kutoka Tanzania, ni pambano la ndani vile vile. Lakini tunaye Shafi Idrisa atapigana na Rogers Peter kutoka Tanzania. Lakini tunaye Joshua Tusingwire atapigana na Bakari H Bakari kutoka Tanzania. Lakini tunaye Alan Kamote Mkongo huyu, yeye atapigana na Dennis Situka kutoka DRC Congo. Lakini tunaye vile vile Haruna Nyalukolo atapigana na Saidi Mkola kutoka Tanzania. Nafikiri anafahamika vizuri sana. Shauri Athmani yeye atakwenda kupigana na bondia kutoka Tanzania vile vile, jina bado halijaandikwa hapa kwa bahati mbaya, tatuia radhi. Lakini tunaye Abada Kadabra, wengi mnamfahamu kijana huyu, amekuja kwa moto sana. Yeye atapigana na Joseph Ampea kutoka Namibia. Lakini tunaye Amiri Matumla atapigana na Jafari Liweje kutoka Tanzania. Lakini Isa Shaban Sefu atapigana na Kalolo Amiri kutoka Tanzania. Na mwisho kabisa Msafiri Solomon, yeye na pili mpinzani wake pia hajawekwa hapa, taarifa tutazipata endapo tutapata jina lake. Kwa hiyo hizo ndio bauti ambazo tutakuwa nazo siku ya Jumapili tarehe 15 2026 katika ukumbi wetu huu wa Magomeni kuanzia saa 10 alasiri, bauti ya kwanza inakwenda kuanza. Asante sana.
Asante.
Kikubwa tumejiandaa vizuri kwa sababu hii ni kama challenge tu ya kuelekea fight yetu kubwa ya mwezi wa 4 ya knockout ya mama. Kikubwa tumejiandaa vya kutosha, tunatarajia kufanya vizuri zaidi kwa sababu hiki ndio kipimo sahihi cha kwenda kufanya vizuri kwenye knockout ya mama. Kwa hiyo mimi na imani siku zimeshaisha, nataka tuje tuonyeshe kazi. Kwa kweli hii sparring game ni vita, kwa sababu nataka nikaonyeshe makali yangu pale kwenye hiyo sparring game ili inipe mwangaza wa kuelekea knockout ya mama. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, na imani na nimepania sana kwenda kufanya vizuri kwenye hii sparring game kwa sababu mimi ninaiona kama vita, kwa sababu ndio kipimo sahihi cha kwenda kufanya vizuri mimi kwenye knockout ya mama.
Asante sana Shagembe, naomba.
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi nyingine na nashukuru sana uongozi wangu wa Mafia Boxing. Chengine nimejiandaa vyema sana, nimekaa nje muda mrefu sana. Nimekaa kimya kwa sababu wenyewe wanasema Waswahili kimya kingi kina mshindo. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing pamoja na kocha zangu. Nategemea nitafanya vizuri zaidi katika sparring hii ya vita vikubwa, ili mradi niende kuonyesha vizuri zaidi katika knockout ya mama mwezi wa 4. Inshallah, naombeni sana wadau wangu ambao mashabiki zangu niliwapotea kidogo, narudi kwa kishindo na mje kwa dhati, mje kwa wingi, mje kuniona, mje kuona burudani zaidi. Na hivi nitafanya vizuri chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing. Asanteni sana.
Asante sana.
Na Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, na pia vile vile niweze kuwashukuru ndugu waandishi kwa kuweza kufika hapa, kwa sababu bila nyinyi Tanzania haiwezi kutufahamu. Leo hii watu wako nyumbani, lakini wanajua kitu ambacho kinaendelea mpaka dakika hii. Na pia vile vile niwashukuru TV3 kwa support yao, wamekuwa karibu sana kutusapoti katika event zetu hizi. Nachotaka tukuambia au kuwatoa hofu mashabiki zangu na pia vile vile wadau wa ngumi, tarehe 15 kutakuwa na sparring game, lakini mimi binafsi silichukulii kiwepesi hili jambo kwa sababu ya jina sparring game, lakini ndo naona kama ndo pambano langu la kwenda kubadilisha maisha yangu, kutokana na sisi mabondia unajua tuna maisha magumu. Kwa hiyo pambano lolote linapokuja mbele yangu naamini kwamba hili linakwenda kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo wadau tujitokeze kwa wingi, mabondia hao tumejipanga vizuri chini ya walimu wetu wa Mafia Boxing Promotion. Kwa watu ombee tu dua tufike salama siku ya tarehe 15 inshallah.
Asante.
Mimi ni kweli sijakuwepo katika knockout hizo unazosema za mama. Nashukuru uongozi wangu umeniambia kwamba wewe ngoja kwanza utakuja kucheza tu. So naheshimu maamuzi ya uongozi. Pia nashukuru Mungu kwamba uongozi wetu unatuhudumia vizuri sana, vizuri sana ni kupita kiasi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba mazoezi tunayofanya ni mazuri kupitia kwa makocha wetu wa Mafia Boxing. Nashukuru Mungu kwamba tuko vizuri. Na naahidi pia tarehe 15 ya Jumapili mjitokeze kwa wingi, tutafanya vizuri. Ikiwa mimi mmojawapo nitafanya vizuri, nitawaonyesha jinsi gani mkongwe azeeki, yaani ng'ombe azeeki maini. Kwa hiyo nitawaonyesha jinsi gani jinsi inavyotakiwa kuchezwa katika mchezo huo. Yeah.
Anaitwa Alan Kulote, moja kati ya mabondia muda
Ndugu zangu. Sasa mteza John hapo sijui nianze na hilo swali lako ambalo umeniuliza au nianze na mada yangu ambayo tunaongea.
itakavyoona uko sawa.
Nimekuwa mkubwa kwa sababu mimi ndo bondia ambaye nasawazisha makosa mabondia wengine ambao wanafanya. Kwa hiyo maana nimekuwa mkubwa na ndio maana nastahili ukubwa huu ambao nao, na nitaendelea kuwa mkubwa siku zote, na nitazidi kuwaonyesha walimu kuwa sio wanafunzi tunafanya, na walimu wazidi kuongea, wanafunzi tuende kufanya kazi.
Twende kwenye hilo pia.
Kwanza tunashukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuniamini siku zote na kuweza kunipatia kwenye fight hii kwa kadi au mbauti, kwa jinsi gani kuwa wananiamini, kwa jinsi gani kuwa wanaamini uwezo wangu. Siku zote toka nimeanza boxing kwenye kampuni yangu ya Mafia Boxing nimefanya vizuri na nitazidi kufanya vizuri. Kitu kimoja tu ambacho nahitaji kusema, nilicheza na Wilson Phiri kwenye fight ya knockout ya mama iliyopita. Kwa bahati mbaya alifanikiwa kumaliza ile fight. Kwa hiyo na hii fight tunarudiana tena kwa mara nyingine ya pili. Kwa hiyo naenda kusawazisha makosa yangu ambayo yalimfanya kijana yule aweze kumaliza ile fight. Na jambo lingine ambalo pia napenda kusema, napenda mashabiki na wadau wa boxing wakusanyike siku hiyo, maana rasmi mwanafunzi naenda kufanya kazi na walimu siku zote wabaki kuongea, kwa sababu walimu waga siku zote wanaamini kwenye kuongea au kufundisha, kuwapa watu mifano, lakini kuto kufanya vitendo. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 15 naenda kufanya vitendo na kuthibitisha ukubwa wangu na kuthibitisha kuwa mimi ndiyo bingwa wa kwenye uzito wa middleweight na mimi ndiyo bingwa wa mkanda WBO. Imani watu wajue jina langu na waheshimu kazi yangu. Nadhani hivyo.
Asante, makofi mengi.
Fikiri kwa swali lako ambalo umeuliza, alikuwa na fight hivi karibuni tarehe 14, lakini imekuwa postponed kidogo, imesogezwa mbele. Kwa hiyo kwa kuona kwamba fight yake imepelekwa mbele, basi naye kuna haja vile vile kuboost kidogo kuelekea fight yake hiyo ya Marekani. Kwa hiyo tumemweka naye katika vita ya sparring Lengo ni kumboost vile vile. Kwa hiyo fight bado ipo ya Marekani, lakini imesogezwa mbele. Kwa muda huu tukaona tusimwache hivi hivi, tumpe nafasi naye apate kuboost kuelekea pambano lake la Marekani.
Asante.
Kwa kitu kimoja, kuna baadhi ya mabondia wamegeuza mchezo wa boxing kama vile motivation au kuongea, kwa sababu wanaamini kuwa wana nafasi za kuongea kuliko kufanya kazi. Ubora wa bondia unathibitishwa kwenye kucheza fight zake, kwa wingi wa zile fight zake, na anashikilia mkanda gani. Nadhani umeelewa vizuri. Mimi ni bingwa WBO Afrika. Mimi ndio bingwa halali huo mkanda WBO, na mimi ndio nimeshikilia mkanda WBO. Kwa hiyo naenda tena kuthibitisha kwa mimi ni bingwa halali na mimi nastahili kuwa bingwa, na kama kuna bondia yoyote ambaye anafikiri kuwa ana uwezo wa kunichallenge mimi, mkanda wangu uko mezani, upo, nasubiri bondia yote. Kama kuna bondia ambaye yuko Tanzania basi awasilishe au aongee kwenye vyombo vya habari kuwa anaweza kunichallenge, tufanye kazi ili mradi tujue namba moja ni nani. Japokuwa sikupenda kuingizwa kwenye zile dabi za bondia huyu na bondia huyu au mkali huyu na mkali yule, ila kama kuna bondia kwenye uzito wa middleweight, kigezo cha kwanza au kwenye namba 1 hadi kwenye namba 3 kama yupo.